Ni visa vya kuwatua moyo. Mfanyabiashara na mwanasiasa Jimmy Wanjigi amekamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji baada ya kujiwasilisha ili kurekodi taarifa katika makao makuu ya DCI eneo la Nairobi. Anatuhumiwa kwa ukiukaji wa agizo la mahakama la tarehe 9 Agosti mwaka 2024 kuwazuia polisi kumkamata. Wanjigi alikuwa ameandamana na familia yake na mawakili wake wawili ili kuwasilisha malalamishi kuhusu uharibifu wa mali kufuatia uvamizi wa polisi nyumbani kwake tarehe 9 Agosti mwaka 2024.
Katete.
To face the injustice of a regime that has decided oppression is its way. We are going to hear why they have summoned me. And if you give me a few minutes, I'll be back right here to tell you what they are trying to do.
Another person now come, another senior officer came, and he started talking about guns that Wanjigi, they wanted to carry out some searches in Wanjigi's home about guns and so on. Now, I told him that I had no instructions about this story about guns at all. And he should tell us when he would like to see us tomorrow or sometime this week. We would then come when we have been properly instructed on the issue of guns. Now, he told us that he was now going to carry out some kind of consultations with the senior police officers. He has been put in custody now. He is being taken, I believe, to Kamukunji, and tomorrow morning he will be appearing in court.
Katika taarifa